Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mpango wa tatu wa mapambano dhidi ya rushwa na kuahidi kwamba serikali ya Tanzania itasimamia utawala bora na haki za binadamu, lakini haitokubali kuona maslahi ya taifa yanahatarishwa kwa ajili ya haki ya mtu mwingine, ambapo ameahidi kwamba serikali itaheshimu utu wa yeyote anayeshughulikiwa. Fred Mwanjala anaarifu zaidi.
Naam, tayari makofi. Naam, makofi na wenzetu wa fanfare. Sawa sawa.
Makamu wa Rais amezindua mpango huo wakati akifunga maadhimisho ya siku ya maadili kitaifa na haki za binadamu yenye kauli mbiu ya kujenga na kukuza maadili, haki za binadamu, uwajibikaji, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa yaliyoratibiwa na taasisi saba zenye dhamana katika maeneo hayo. Katika hotuba yake amegusa maeneo mengi, lakini miongoni mwake amerudia tena kutaka taasisi hizo kuwatendea wananchi haki katika muktadha wa utawala bora na kutoa wito kwa wananchi kwa wavumilivu katika kipindi hiki alichosema cha mpito, wakati serikali ikishughulikia makando kando ya watumishi wasio waaminifu ili kuleta tija.
Kuna uwezekano mkasimamia wengine, lakini wakati mnaendelea na uchunguzi na kesi zao, wakasema na ndani kwenu kuna haya yanatokea. Kwa hiyo naomba tutakase nyumba zetu kabla hatukusimamia wengine.
Kwamba taasisi za uwajibikaji zote saba nilizozitaja na nyinginezo zina ari kubwa na zitaendelea na mapambano dhidi ya rushwa, kusimamia manunuzi ya umma, kudhibiti ubadhirifu wa fedha na mali za umma.
Tunasisitiza sana kuwatumia na kuelimisha wanafunzi na vijana ili tuwe na taifa linalozingatia maadili.
Changamoto hizi ni kama vile ufinyu wa bajeti unaofanya utoaji wa huduma hizi kuwafikia wananchi usiwe kikamilifu. Pamoja na changamoto hizo, taasisi hizi zinatambua juhudi za serikali katika kuhakikisha maadili, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa yanafanikiwa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kikanda wa Umoja wa Mataifa Alvaro Rodriguez alisoma tamko la Umoja wa Mataifa kwa niaba ya Katibu Mkuu Ban Ki-moon, wakati balozi wa Uswizi nchini akiwa mshirika wa maendeleo ameelezea kufurahishwa na jitihada na kasi inayofanywa na serikali katika mapambano dhidi ya rushwa.
Arenas around the world. Together, let's stand up patient and health, undermines electoral processes and reinforces injustices by perverting criminal justice systems and the rule of law.
The challenges ahead in the fight against corruption, as we all know, are huge.
Serikali ya awamu ya tano inaendelea kufanyia kazi makandokando yaliyokuwa yanafanywa na baadhi ya watumishi wa umma wasio waaminifu, ikiwemo dhuluma dhidi ya wananchi na kuwanyang'anya wananchi haki zao zikiwemo katika maeneo ya mahakama, ardhi na maeneo mengine. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, Fred Mwanjala wa Channel 10.